Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia nyota ya mshale na sifa zake. Nyota ya mshale ni nyota inayohusu mambo ya kigeni, falsafa, elimu ya juu, dini na safari za masafa marefu. Nyota ya mshale sayari yake ni Jupiter, sayari ambayo inahusu bahati na kutanua wigo. Watu wenye nyota ya mshale ni wale wote waliozaliwa kati ya tarehe 22 mwezi wa 11 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 12. Nyota ya mshale ni nyota inayohusu ugenini au mambo ya kigeni. Vuta taswira ya mshale unavyoenda mbali. Hivyo watu wa mshale wanafanya vizuri kwenye mambo yote ya kigeni au wakiwa kwenye ardhi ya ugenini. Watu wa mshale wanaweza kupata pesa nyingi wakifanya biashara za kuuza nguo, hususan nguo zinazotoka nje ya nchi. Nguo kama za mitumba hivi, wakiuza wanapata pesa nyingi. Lakini pia wanapata pesa nyingi wakiwauzia vitu wageni au wakifanya kazi kwenye mahoteli ya kitalii. Watu wa mshale wakiwa ugenini, milango yao ya mafanikio inaanza kufunguka. Haijalishi itachukua muda gani mpaka ifunguke, lakini itafunguka tu, kwa sababu nyota yao inakuwa kali kwenye mambo ya kigeni au wakiwa kwenye ardhi ya ugenini. Nyota ya mshale ni nyota inayopenda dini, hivyo watu wake wanapenda mambo ya dini, haijalishi dini gani. Kwenye Uislamu wapo na kwenye Ukristo wapo, na wanazingatia sana dini. Hivyo watu wa mshale nyota yao inakuwa kali wakiwa kwenye mambo ya dini. Wengi wao ni viongozi na wengine ni waumini wazuri tu wa dini. Nyota mshale ni nyota inayohusu masafa marefu, hivyo watu wake wakifanya kazi za masafa marefu wanapata pesa nyingi sana. Wengi wao wanafanya vizuri kwenye kazi za unaoza na urubani, lakini pia wanapata pesa nyingi wakiwa wanafanya kazi kwenye meli au ndege au wakifanya kazi maeneo ya bandarini au maeneo ya airport. Lakini pia watu wa mshale wanaweza wakapata pesa nyingi wakiwauzia bidhaa wanafunzi wa vioni au wakifanya biashara maeneo ya mavioni, wanapata pesa nyingi sana. Nyota ya mshale ni nyota ya mitazamo mipana. Hii ndio nyota pekee ambayo watu wake wanawaza mafanikio makubwa hata kama hawawezi kuyafikia hayo mafanikio. Kutokana na kuwa na mawazo mapana, inapelekea baadhi yao kuandika na kugundua vitu vikubwa duniani. Mshale ni nyota inayotoa wanafalsafa wakubwa duniani. Leo hii tuishie hapa. Usisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo. Kwenye yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.